Leo ndio leo, hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani jicho langu linaniinua. Nasema kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu. Kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu. Mume ataka malezi, sio mambo ya kiuni. Kula ushibe, kazi yako ngumu.
Achi, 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 ah. Talenti Kinata MC. Achi, achi, achi.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, karibu. Kampuni ya michezo na burudani ya Peaktime imemtambulisha rasmi leo msanii chipukizi wa muziki wa singeli nchini Tanzania, Mwajuma Othman ama Mwajuma Chaupepo, sambamba na kutambulisha EP yake mpya itakayozinduliwa Ijumaa katika ukumbi wa Smart Planet kule Tabata jijini Dar es Salaam. Akizungumzia ujio wa msanii huyo wa pekee katika mziki wa singeli, mratibu wa matukio Bakari Khatibu amesema wameamua kuleta ushindani wa wasanii wanawake katika mziki huo, ambapo pia siku ya Jumamosi uzinduzi utahamia kule Lunch Time Manzese. Aidha, Bakari Khatibu amesema licha ya Peaktime kushughulika na mchezo wa masumbwi, hivi sasa wanaleta burudani nyingine ya tofauti kwa mashabiki na wadau wote wa mchezo, kwani hata mchezo wa masumbwi umekuwa ukichagizwa pakubwa na mziki wa singeli. Hiki ndo ambacho kimejiri. Karibu ujionee.
Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibuni kwenye press yetu hii. Kwa majina naitwa Bakari Khatibu, mratibu wa matukio kutoka Peaktime Media, na leo tumekuja mbele yenu kuwatambulishia jambo letu jipya kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa, na leo tunaleta kwenu kitu kinaitwa Peaktime Lebo. Hii itakuwa ni lebo rasmi kabisa ya mziki na masuala mbalimbali ya burudani, kwa maana itakuwa ikisimamia, kuratibu na kuongoza shughuli mbalimbali za kiburudani, lakini hasa zikijilenga kwa sasa kwenye mziki. Na tumeanzia kwenye mziki wa singeli, hii ikiwa imechagizwa sana na kile ambacho tumeki-experience kwenye harakati zetu za uandaaji wa mapambano mbalimbali ya ngumi. Tumeona mapambano ya ngumi yamekuwa yakisapotiwa ama yakichagizwa kwa vizuri na mziki wa singeli. Hiyo imekuwa ni sababu kubwa ya sisi kuona kuna haja kumbe ya kusupport na kufanya na biashara pamoja na wasanii mbalimbali wa singeli. Kwa kuanzia leo nitamtambulisha kwenu hapa Bibi Mwajuma Chaupepo, ambaye amekuwa ni mwanamuziki maarufu upande wa taarabu na ameonyesha nia ya kuhamia kwenye upande huo mwingine, na ndio maana unaona mbele yenu hapa kuna sura nyingine ambazo ni kubwa kwenye mziki wa singeli. Wamekuja kumsupport, wamekuja kumshika mkono mwanamuziki mwenzao, ndugu yao, asijione mwenyewe. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba nimtambulishe kwenu Mwajuma Chaupepo. Karibu.
Habari za saa hizi. Mbele yenu ni Mwajuma Chaupepo kwa jina la sanaa, lakini kwa majina yangu kamili Mwajuma Athmani Kingongo. Ila AK yangu ni Mwajuma Chaupepo ambao naitumia katika kazi zangu za sanaa. Hapo awali nilikuwa katika bendi mbalimbali za taarabu, kwa maana nilikuwa msanii wa taarabu. Naweza nikasema bado nitakuwa ni msanii wa taarabu kwa sababu kipaji hakifi na hakiondoki. Lakini kwa sasa nimehama kidogo na kuhamia upande wa pili wa singeli, na nikiwa kama msanii wa kwanza katika lebo ya Peaktime, na niseme nawashukuru sana kwa kuona mchango wangu ama kwa kuona uwezo wangu kwamba naweza nikawafaa kwa kitu fulani katika lebo hii. Nami tu nachoahidi kwamba nitafanya kazi kwa weledi wote, nitafanya kile ambacho kimenileta katika lebo na si vinginevyo. Kwa hiyo munipokee kama walivyopokelewa wasanii wengine, na nahitaji sapoti kama walivyosapotiwa wasanii wengine. Lakini pia na EP yangu ambayo nitaiachia ndani ya wiki hii ambayo itakuwa na nyimbo 6 ama 7. Lakini katika EP hiyo kuna wasanii mbalimbali wa singeli ambao tayari wameshakuwa maarufu na wameshakuwa wako juu, ambao pia wamenipa sapoti Kwa maana nimewashirikisha katika hizo nyimbo. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo, ndani ya wiki hii tutapata kitu kizuri, na basi kwa watu wengine watajua kwa nini ni Chaupepo, kiachia upande wa taarabu. Kwa hiyo labda kwa maeneo ambayo tutazindulia, tutaanza na tarehe 17 ambayo itakuwa siku ya Ijumaa, ni Tabata, eneo la Small Planet pale, lakini hatutoishia hapo pia. Tarehe 18 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi, tutaendelea na tour yetu au tutaendelea na uzinduzi wetu Tip Top pale Manzese lunch time. Lakini siku hiyo basi kutakuwa na wasanii mbalimbali, ukiachia wale ambao nimewashirikisha katika EP yangu, ila katika EP nyimbo ambazo zitakuwepo pale ni nyimbo 6 ama 7, lakini katika nyimbo hizo nyimbo ya kwanza ni Ndoa, ambayo hiyo nyimbo nimeimba mimi mwenyewe. Nimeimba mimi kama mimi, Chaupepo, mtu na upepo wangu mjini. Lakini nyimbo ya pili basi ni Ndara, na Ndara pia nimeimba mimi mwenyewe, Chaupepo. Lakini nyimbo ya tatu itakuwa ni Hatufanani. Hatufanani nimemshirikisha Seneta ambayo tunamjua ama tunamsikia. Lakini nyimbo ya nne itakuwa ni Fresh ambayo nimemshirikisha Nini TZ. Dada anaitwa Nini TZ, nadhani pia tunamfahamu. Lakini nyimbo ya tano Singeli Tamu. Singeli Tamu nimeshirikiana mule na Man Fongo, nadhani wote tunamfahamu pia. Lakini nyimbo ya sita Tatizo Noti nimemshirikisha Kinata MC, mtu na chafya zake mjini, ana mbambamba na mambo meusi, nadhani tunamjua kwenye kazi zake. Lakini nyimbo ya saba ni Vibe ambayo pia nimemshirikisha Haridi Chokola, nadhani wengi tunamjua katika muziki ya dansi huko, lakini pia tunamfahamu katika masuala ya ngumi. Kwa pia niko naye katika hiyo nyimbo inaitwa Vibe. Lakini pia sijaishia hapo, niko na Kinata pia katika Vibe. Hiyo ni nyimbo ya sita. Lakini tukija kufunga EP yetu kuna nyimbo inaitwa Baby. Baby kama Baby nimeimba mimi mwenyewe, Chaupepo kama Chaupepo. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika uzinduzi wetu, maana bila ninyi mimi pia sio kitu. Maana support ndio kila kitu. Msanii bila kupata support za mashabiki ama waandishi, basi huwezi kufika popote pale. Leo ndio leo, hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani jicho langu linaniinua. Nasema kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu. Kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu. Mume ataka malezi, sio mambo ya kiuni. Kula ushibe, kazi yako ngumu. Akinama Kagere, we Kagere, akiinuka Mayele. Hivyo ni vibwagizo ambavyo vipo katika hizi nyimbo, zipo kwapo nimechanganya. Kuna Ndoa, kuna Singeli Tamu, lakini pia kuna Fresh.
Asante. Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru pia kwa kuwa hapa leo ni peak time day, lakini pia nishukuru na mimi kuwa miongoni mwa wasanii ambao tumemsapoti Mwajuma Chaupepo kwenye EP ambayo anakwenda kuitambulisha siku ya Ijumaa na Jumamosi. Lakini pia nishukuru Mkuu Semunyu na dhamiri yote ya Sport Jini kuendelea kutupa support. Mimi niseme kwanza Chaupepo namfahamu, nashukuru ni muda, maana mimi kwenye muziki wa Singeli nilikuwa nafanyia mkoani kwetu Lindi, nyumbani kabisa Lindi kabisa. Kwa nilikuwa namjua msanii wa taarabu. Of course mpaka Allah alivyonipa tunu kuja kufanya Singeli International ikaenda viral, tukawa tumepishana kidogo kwamba yuko taarabu, mimi Singeli International, lakini nashukuru ni msanii ambaye namfahamu, ana uwezo mkubwa. In short, anajua anachokifanya na hata kwenye ngoma ambazo tumefanya nashukuru Mungu. Anasema ni kosa langu nimeondoka, nimeondoka mabebi kukuacha wewe. Nyimbo moja ambayo kaimba kitu fulani viral sana, yani ana testa, si ambayo tunapenda kutumia Kiingereza tunasema new generation in a new tester. Yeah, new generation in a new tester. I think something like this. Kwa ni vitu vizuri, tujiandae kumpokea. Nami ni waombe pia nishindilie hapo hapo kwamba kikubwa sasa ni tunahitaji support, apewe support. Akipewa support, of course ana kitu, atafika mbali. I can say that you have something, you'll get far. Yeah, something like this. Kwa hiyo nishukuru sana, nisizungumze sana, ila nashukuru kuwa hapa.
Na mambo yanakwenda. Lakini pia kwa upande wangu niwaambie pia shabiki zangu kazi zinaendelea. Soon na mimi nitaporomosha jambo zito kabisa. Achi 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 achi. Talenti Kinata MC. Achi, achi, achi.
Lakini ukija upande wa hizo kazi ama kuna wasanii wa kike, nimejipanga vipi? Mimi kwanza naweza kuambia mimi ni Chaupepo. Chaupepo najua watu mnaojua upepo ulivyo. Kwa mimi wajipange tu, mimi ni Chaupepo. Kwa katika wale wa kike basi mimi ndo nitakuwa wa kwanza, wengine watafuata nyuma yangu. Lakini pia mziki wa singeli kwa sasa sio mziki wa kiuni. Kwamba mziki kule ulikotoka zamani ni kweli ulikuwa mziki wa kiuni. Lakini hapa tulipo sasa hivi sio mziki wa kiuni. Ila uhuni wewe mwenyewe msanii ndio utafanya mashabiki zako basi wawe wauni. Lakini kama utafanya wewe mashabiki zako basi mababa, makaka, wazee, vijana, ni wewe mwenyewe ndio utakao watengeneza wale kufanya mziki wa kiuni. Lakini kimenivutia nini? Mimi kwa sababu nimeona ni mziki mzuri na mziki ambao huna kitu ambacho nimehisi mimi ninacho. Kwa nini nisifanye? Kwa nimefanya ili kuwaonyesha kwamba ninaweza kufanya mziki wa aina yoyote ule. Kwa kuwa ndo kwanza nimeingia kwenye lebo na ndo nimekuja na nasema nakuja kwa kasi zaidi. Kwanza tunzo, yani lazima nitachukua kwa sababu sijaona msanii wa kike wa singeli ambaye atakayeniteteresha mimi. Kwa maana sijaona. Kwa maana nimejipanga vizuri na lebo yangu imejipanga vizuri, viongozi wote wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tutafika. Na hata huko kimataifa pia tutafika, kwa sababu kazi nzuri itakufanya wewe ufike huko ambako walifika wale wengine. Kwa mimi tunachoahidi kazi nzuri nitafika, na kuhusu swala la tunzo basi itakuja big time panapo majaliwa. Nadhani ndio nyimbo zote kwanza zitaachiwa baada ya uzinduzi, kila nyimbo wataipata, lakini wategemee tu kazi nzuri zitafuata hapo. Ila kama kwa tutazungumzia upande wa taarabu, kwa sasa hivi nitasimama kidogo kwanza ni upush mziki, nionekane Chaupepo ndo nani, kila mtu anijue. Ila kipaji changu hakiwezi kupotea. Akitokea mtu anataka Chaupepo, nataka ufanye taarabu ama na kitu gani, ataonana na uongozi, kazi zingine zitaendelea. Kichwanifanya hivyo kwanza, hata kama ni mgeni unatoka ulikotoka kwenda sehemu, lazima kuna wenyeji ambao wanakupokea. Kwa hiyo nimefanya hivi kutokana na tayari wameshakuwa ni wenyeji katika hii kazi. Kwa nini wasinipokee? Kwa hiyo tulikaa nao, tukazungumza nao, wakasema nao wako tayari kunipokea. Kwa maana sio kwamba labda nilishindwa kufanya kazi peke yangu, kwamba uwezo wao ulikuwepo, lakini kwa nini wakati kuna wenyeji wangu ambao wapo? Kwa hiyo wanipokee kwanza, afu ndo niendelee mimi mwenyewe sasa kuwa mwenyeji kutafuta majirani zangu.
Umefanya nyimbo tatu mwenyewe.
Na ndio maana nimefanya nyimbo tatu peke yangu, zilizobakia ndo nimewashirikisha watu. Nimeshasafisha njia. Nimeshasafisha njia, Chaupepo unapita. Sasa naenda kutimua vumbi, sijui takataka gani, sijui nini huko mbele ambazo wao walizisahau kuzitoa. Mimi naenda kutoa. Mimi nawaambia kwamba mimi ni Chaupepo. Mimi ni Chaupepo. Simame hapo tu kwamba mimi ni Chaupepo. Alafu kazi ndio itasema kwamba kuna nani, kuna nani, kuna nani. Lakini mimi nakuja kama Chaupepo. Mtu na upepo wangu mjini.
Bas, hayo ni kuhusu ujio wa msanii mpya katika lebo ya muziki ya Peaktime Lebo Music ambayo leo imemtambulisha rasmi msanii wa muziki wa singeli, msanii wa pekee kwa upande wa wanawake. Mimi naitwa Florian Utahiwa, tukutane tarehe 25 usiku wa kisasi, Benjamin Mkapa Indoor Stadium, uwanja wa Taifa.